Walikufunga muda mrefu sana, walikutesa wanavyojua wao, walikupa shida, wamekufunga kiuchawi muda mrefu sana, walikupa shida muda mrefu sana, walikufunga ukiwa bado uko mtoto, au walikufunga ukiwa ushaanza kujitambua. Nguvu ya wachawi ni pana sana. Wachawi wana nguvu sana sana katika huu ulimwengu, wamepewa mamlaka ya kufanya wanavyohitaji wao, lakini nuru ya Mungu wakati mwingine inawazuia na kuwadhalilisha. Najua wamekuweka muda mrefu sana, wamekufunga, wameharibu maisha yako, wametia misukosuko katika maisha yako. Hawakupenda uishi na mtu unayempenda, hawakuhitaji hilo. Hawakupenda uolewe na mtu unayempenda wewe, hawakutaka hilo. Hawakuhitaji uishi vizuri, ule vizuri, ulale vizuri, ufanye harakati zako kwa wakati na saa maalum, hawakutaka hilo. Unakwenda kufunguka sasa hivi kwa nguvu zake Mungu na kupitia tiba hizi tunazozielekeza. Kwani Mungu anaweza, unajua eh? Mungu anaweza na Mungu ana miujiza kupitia viumbe wake. Unakwenda kufunguka ndugu yangu, ukiwa uko wapi wapi, usitaki kutaja jina, lakini unakwenda kufunguka. Na kadri dunia inavyobadilika, na wao wanazidi kujiongeza kielimu na maarifa. Leo hii wapo katika mitandao wanamsikiliza Sharifu Teacher, lakini ni wanga na ni wachawi. Nini anaelekeza? Na tusitegemee kuona kwamba wachawi wanga ni wale wale tu watu wazima. Sasa hivi wanga mpaka watoto wadogo wanaruka, wanapendeza ukiwaona mabarabarani, lakini tayari wapo katika madhabahu ya uchawi, walishaingizwa tangia wakiwa wadogo, na wewe wakakufunga, wakakuweka katika madhabahu yao, wakakuweka katika uchawi, wakakuweka katika mizimu yao. Wanakuona unapokwenda, wanayaona maisha yako, wanaona harakati zako, wanaona unaoyafanya yote. Yani mkononi mwao wana TV ya kukuangalia wewe maisha. Umekwenda kwa Sharifu Teacher, wanakutilia uzito. Dua anayoitumia mwenzio, ukienda kutumia wewe ufanikiwi, mwenzio anafanikiwa. Wanakuwekea vikwazo, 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 wanakuwekea matuta, matuta, matuta katika maisha yako, ili uwe unakwenda unakwama kwama. Furaha yao kwako, wanataka kuona unaishi vibaya. Furaha yao kwao, wanataka wakuone unalala mahali pabaya. Furaha yao kwako wewe, wanahitaji kukuona unakula vyakula vibaya, unaishi mazingira magumu. Hiyo ndiyo furaha yao. Hawataki kuona unapata mume mwema, hawataki kuona unapata mume mzuri, hawataki kuona unapata mke mzuri, hawataki kuona unapata mafanikio. Wanataka kuona kuwa wanaweza kufanya lolote lile katika ulimwengu. Sina nguvu ya kuweza kupambana nao hao wachawi wote duniani, sina nguvu hiyo, lakini tunayo elimu kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu.
ya kukutoa katika madhabahu waliokuweka. Funguka sasa hivi kwa idhini ya Allah na kwa nguvu za Allah na kupitia malaika wako wa asili kikeni kwako na kiumeni mwako, unakwenda kufunguka. Kama ulifungwa na watu ndani yako, unakwenda kufunguka. Na kama ulifungwa na watu nje na wewe, nje na familia yako, yani nikisema nje na wewe, nje na damu yako, unakwenda kufunguka. Ninaomba tu subscribe channel yetu ili ninayoyatoa yakufikie. Nilisema nyuma kuwa nyota yako ndiyo jina lako, na nyota yako haifunguliwi na maji na mibazi tu peke yake na miti mikuu tu peke yake. Nyota yako, jina lako liliwekwa katika madhabahu ya kichawi litatoka kutokamana na elimu ikitumika, lakini bila elimu jina lako litaendelea kuzama. Wallahi, ukifanya masiara wachawi jinsi walivyo, unaweza ukafa masikini, ukafa na maradhi yako hayo waliokuwekea nayo, ukategemea utapona kesho, utapona kesho kutwa, utapata afuu ya maisha leo au kesho, lakini kadri zinavyozidi kwenda siku na ugumu katika madhabahu yao ya uchawi wanakuongezea mpaka unaondoka katika ardhi hii ya ulimwengu wa kiroho wa kidhahiri, haujambulia, hujashika chochote, hujapata mafanikio yoyote. Elimu inakwenda kukutoa uchawi uliokuwa nao. Elimu inakwenda kukutoa katika madhabahu ya uchawi waliokuwekea. Umefungwa muda mrefu, funguka. Unafunguka vipi ndugu yangu? Nilitoa darasa nyuma lililopita ya kuwa hivi ndivyo utakavyofungua nyota yako. Sasa kupitia mlolongo ule ule unafanana na mlolongo huu. Ule mlolongo na kuongezeeni elimu hii na kuongezeeni maarifa haya. Kwa nini ndugu yangu usitumie? Tumia ili mradi uondoke na vifungo. Tumia, ukifanikiwa wewe, nyuma ya mgongo wako pengine kuna kizazi, sio pengine, kuna kizazi cha watu ambacho kitahitaji msaada wako. Ndio maana nikasema hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Hakuna mwanadamu dhaifu mbele ya wanadamu wenzake. Kila mwanadamu Mungu kampa maarifa na kampa manufaa kupitia yeye na binadamu wenzake. Kwa hiyo wewe unaweza ukawepo katika ulimwengu huu ukaona mimi sina faida yoyote, lakini kuna mtu akawa anakuona ni thamani kwake yeye, ukamsaidia kwa mawazo, ukamsaidia kifedha, ukamsaidia kichochote kile, alimradi tatizo lake likaondoka. Tumia ndugu yangu upate kufunguka. Nyuma ya mgongo wako kuna kizazi kinahitaji msaada wako. Nende katika lengo. Unafunguka vipi ndugu yangu? Chukua nazi, fata elimu niliyokuelekeza. Ikiwa nyota yako ni punda, yani ukapiga mahesabu ukajikuta wewe ni namba moja katika zile namba ambazo zimekamata dunia, yani namba 1 mpaka 12, ndio hiyo miezi 12. Ndio maana nikasema imekamata dunia. Namba 1 mpaka 12 ni hayo masaa 12, ndio maana nikasema imekamata dunia. Namba hizi ndio zinaonyesha ramani yako ya wewe unatakiwa uishi vipi. Sasa ndugu yangu, chukua nazi. Ukishachukua nazi, angalia vituo vya ushirikiano baina ya mwili na vile vitu ambavyo vinavyotegemea. Yani okay, nasema hivi, yani kwamba mwanadamu ana ushirikiano wa vitu vinne: moto, upepo, udongo na maji, sivyo? Sasa basi, na wewe hapo Nataka ufanye vituo hivi, yani uwe navyo hivi vituo, uvitumie vituo hivi katika ile nyota yako. Chukua nazi, itoboe. Ukishaitoboa, nenda mahala penye kichuguu, chukua mchanga kidogo, dumbukiza mule katika ile nazi. Lazima katika madhabahu waliokuweka wewe, lazima katika sehemu kuu nne, kama hawakuweka katika ardhi, basi walikuweka katika moto, na kama hakuweka katika madini, sehemu yenye madini ya moto, basi walikuweka katika kizuizi cha maji, na kama hawakukuweka hapo, basi walikwenda kukuweka katika miti mikubwa, ambayo miti hiyo asili yake ni yenye kuvuma upepo. Kwa hiyo moto, udongo, upepo, maji, huwa wachawi wanatumia sana hivi. Waliokuweka katika madhabahu wanatumia sana vitu hivi. Sasa nenda ukachukue nazi, toboa nazi ile katika yale matundu matatu, toboa nazi hii moja, toboa hiyo nazi. Baada ya kutoboa, chukua mchanga wa kichuguu weka. Nenda akachukue mchanga wa kaburi kidogo tu, kaburi la zamani sana, alipita mtu hata kuanzia miaka 10, 15, na kufundisha njia za kwenda kuua madhabahu yao waliokufungia nayo. Chukua mchanga wa kaburi la muda mrefu, la mwanamke chukua na la mwanamume, mchanga kidogo tu, usichote na mkono, chota na kijiko, yaani usishike hivi na mkono, chota na kijiko, tia katika nazi. Nenda akachukue maji ya ziwa, mto au bwawa fulani lililotwawa, bwawa lile lililotwawa, yani liliosimama. Chukua maji kidogo, tia katika nazi. Chukua maji ya mto yanayotiririka, tia katika nazi. Chukua maji ya bahari kidogo, tia katika nazi. Baada ya hapo, chukua athari zako za mwili, kucha, nywele za sehemu za siri na mikono yako na mate yako. Ukiweza jikate kidogo au jitoboe kidogo, dondosha damu katika nazi, chukua athari yako weka mule. Baada ya hapo, chukua makaa ya moto. Chukua makaa ya moto kama mangapi? Chukua makaa ya moto kama 7 hivi, makubwa makubwa. Tia nia kwa kuzima uchawi. Tia nia kwa kuangamiza madhabahu uliowekewa katika uchawi. Zima katika maji. Ukishazima katika maji, yale maji uliotumia kuzimia, tia mule. Tia mate yako. Baada ya hapo, ishike nazi, mshukuru Mungu kwa kila kitu kupitia nazi hiyo. Puliza. Unaipuliza nazi ile. Unaipuliza. Unatia pumzi yako. Tia pumzi yako katika nazi. Tafuta nta, ziba. Ukishaziba vizuri kabisa, andika shikeri ya nyota yako katika ile nazi. Andika shikeri ya nyota yako. Andika shikeri kama nilivyokuelekeza. Andika shikeri katika nyota yako. Kisha baada ya hapo chukue nazi, ifukize na ubani, uvumba. 12 ya jioni mlangoni, fukiza, zungumza shida yako. Navunja madhabahu yote niliowekwa katika upande wa kikeni na kiumeni, niliotegewa na wanga na wachawi, niliotegewa na watu wanaonijua na wasionijua, majini, mabaya, mabalaa, mapepo, wachawi, wanga. Madhabahu niliwekewa muda mrefu, kivuli changu na mwili wangu na athari yangu ipo humo katika nazi. Itakapofunguka nazi hii, nikaondokwe na mitihani na shida nilizokuwa nazo. Fukiza saa 12 ya jioni katikati ya mlango. Hakikisha unapofukiza upatikane uvumba. Fukiza, ukimaliza ichukue nazi yako iweke chini ya uvungu, lala nayo mpaka kesho tena saa 12 ya jioni. Toa ile nazi chini ya uvungu, nenda kafukize.
Fanya hivyo muda wa siku 7. Siku ya 7 itakapofika, siku ya 8 yake sasa, vizia nyota yako itakapoteremka. Baada ya kuvizia nyota yako itakapoteremka, shukuru kwa kila kitu, shukuru kwa neema zote, kisha shike naziri. Nataka uelekee kule ilipokuwa nyota yako, vunja naziri. Hakika nachokwambia, haki ya Mungu na hapa kwa Allah, utafunguka. Yaani utazidi kufunguka. Ulisaulika, ulikuwa kwenye udongo, ulikuwa kwenye miti, ulikuwa kwenye maji, uliwekwa kwenye moto, ulifungwa kila smala. Hii ni tiba ya kwenda kuondosha uchawi. Lakini kama unaona upati kizazi, ni shida pia kupata kizazi kwako wewe, kupata kizazi saa 10. Yani hakikisha tunaandaa hivyo vitu. 12 ya asubuhi nenda kajisaidie choo kidogo, mkojo kidogo ule utakaopata, changanya na vitu vingine vile, tia mule, ziba, weka pale. Tia nia zako kufungua mwili wako, maisha yako na kufungua kizazi. Vunja nazio ndugu yangu. Nipo hapa katika hii chaneli kwa roho zikiwa hai, utakuja kuniletea majibu, utakuja kunishukuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Subscribe, share na wenzio wajue haya tunayoyafundisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.